Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.
Yeah, of course ni process. Tunasubiri kuona hiyo process yake inakamilika lini, kwa sababu tumeiona Yanga ikicheza mechi za kirafiki, ikicheza mechi za kimashindano, na bila shaka mpaka sasa Roman Folz hawezi tena kuwa na sababu ya kujitetea kuhusiana na ugeni wake kwenye mpira wa Tanzania, ugeni wa timu, kwa sababu mpaka sasa anakaribia siku 70 na kwenye kikosi cha Young Africans tangu ameanza kuifundisha.
Mm. Mm. Mm.
Maanake alianza tarehe 8, tarehe 1 mwezi wa 8.
Mm.
Maanake mpaka leo tarehe 15, tarehe 16,
7. 17 kaka. 16, 16 kumradhi.
16 leo. Tarehe 16 maanake ana siku 76 hivi. Kwa hiyo yuko na hii timu. Kwa hiyo kama ni kutengeneza timu ni process kama ambavyo tunaamini, maanake sasa hivi itakuwa imeshatoka kwenye stage ya kwanza inaenda kwenye stage, ishatoka kwenye stage ya pili kwanza labda na stage ya pili inaenda kwenye stage labda ya tatu na kuendelea.
Mm. Lakini unategemea nini baada ya pressure fulani ambayo ilipita hapa katikati? Unategemea anaweza kubadili mtazamo wa namna ambavyo alikuwa akiifanya timu yake icheze?
Kama ni kocha ambaye anaweza kujifunza kwa kupitia watu na kupitia mitazamo ya watu wengine, naamini kwamba timu itabadilika kwa asilimia kadhaa. Lakini kama ni wale walimu ambao wanaamini kwenye kile wanachokiamini wao, naamini kwamba bado Yanga itakuwa vile vile kama ambavyo tumeiona ikicheza kwenye mechi za mwisho ambazo wamecheza za kimashindano.
Mm.
Kwa sababu wiki mbili haziwezi kubadilisha timu kwa asilimia 99. Yaani wiki mbili zitabadilisha timu kama utakubaliana kushirikiana na watu wengine. Kwamba utaamua kuchukua wazo la Tagato, utaamua kuchukua wazo la Musa Mkwaju, wazo la nani, yote uyachukue kwa pamoja afu ukae chini uyachakate, uyafanyie kazi. Kwa sababu sio kila anayeongea kitu basi ni unapaswa kumdharau.
Mm.
Yaani unapaswa kukisikiliza anachokizungumza, halafu ukitazame kama kinakusaidia ukichukue ukifanyie kazi.
Na sio kila kitu pia unachukua, eh? Sawa.
Zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.